Wale wazee wetu walipigania umoja wetu, udugu wetu, upendo wetu na amani yetu. Ndio maana tukawa hivi tulivyo hata sasa. Na nipende kusema kwamba hakuna kitu kizuri ambacho hakina gharama yake. Wakati wazee wetu wakipigania uhuru mwaka 58, wakati kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kina Mama Titi Mohamed na kina Skies, wale wazee wa zamani kwenye kumbukumbu, wakipigania uhuru, wako ambao walipata madhila mengi. Wako waliofungwa. Mwalimu Nyerere aliwahi kufungwa kifungo cha miezi 6 mwaka 58 wakati anapigania uhuru kwa ile serikali ya kikoloni. Lakini kwa vile lengo lake ilikuwa ni kukomboa nchi, Watanzania tuwe huru, Watanzania tuwe taifa moja lenye upendo na udugu, hakubali kuingia gharama hiyo ya kuingia lock up na baadaye gerezani, maana alipigwa fine, alipigwa fine au kwenda jela. Na kipindi kile alikuwa hana fedha. Kukatokea na wazee wa Samaria wema wakamchangia, wakamlipia fine, na Mwalimu Nyerere akaweza kutoka na akaweza kuendelea kupigania amani na uhuru wa nchi yetu. Lakini sio hivyo tu, kipindi cha awamu ya kwanza, enzi Mwalimu Nyerere ni rais na Rashid Mfaume Kawawa ni waziri mkuu, ilikuja kitu inaitwa Operation Vijiji. Kwa wale watu wa zamani kidogo mnaweza mkawa mnakumbuka. Operation Vijiji ilikuwa ni kuwachukua watu waenda wakae kwenye kijiji wafanye kazi kwa kusaidiana. Yaani kama zamani wanaweza wakasema leo tunaenda shamba la fulani, wanaenda watu wote wanalima hilo shamba wanamaliza, kesho hivyo hivyo. Hiyo pia ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kutengeneza kitu inaitwa maridhiano ambao ni upendo, ustahimilifu ambao ni udugu, mabadiliko ambao ni umoja, na kujenga upya ambao ni amani. Wale wazee wetu waliweza kufanya hivyo. Leo wale wazee hawapo, sisi ndio tupo. Tunawajibikaje kuendeleza yale mema ambayo wazee wetu walianza? Lakini baada ya vipindi vyote vya rais, leo tunaye Mama Samia. Mama Samia oye!
Oye.
Mama Samia safi! Safi. Tunaye Mama Samia ambao mimi kwa imani yangu huwa namfananisha Mama Samia na Nabii Joshua. Enzi wana wa Israeli wametoka utumwani Misri, walikuwa na kiongozi ambao anawapeleka alikuwa anaitwa Musa. Lakini Musa akafikia mahali kwa safari yote ya jangwani ya zaidi ya miaka 40, Musa akafariki. Alipofariki, Joshua akapewa fimbo na Mwenyezi Mungu. Akawaambia wapeleke watu wangu hawa, wapeleke nchi ya ahadi yenye asali na maziwa. Na Joshua alifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, na aliwasafirisha wana wa Israeli mpaka nchi ya ahadi ambayo ameahidiwa na Mungu, na wakafika wako salama, na hata leo tunaona matunda yake. Rais Samia Suluhu Hassan namfananisha na Joshua kwenye Biblia, kwamba hata baada ya Magufuli kufa, baada ya Magufuli kuondoka, alishika nafasi yake na aliisimamia ipasavyo, na ndio maana leo hii tupo kwenye nchi ambayo ina amani na mshikamano. Tupo kwenye nchi ambayo ina amani na mshikamano. Lakini sio hivyo tu, hata baada ya madhila yaliyotupata tarehe 29 Oktoba, Rais Samia kama rais ambao ni rais, ambao ni kiongozi wa serikali kwa mujibu wa katiba, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, angeweza kutumia hatua nyingine yoyote. Angeweza kusema kwamba sitaki maridhiano, sitaki ustahimilifu, sitaki mabadiliko. Angeweza kusema kwa sababu ana nguvu ya dola. Watu wengine wanamwangalia tu rais kama kiongozi wa serikali. Rais wa nchi ana nafasi tatu. Hii nafasi ya kiongozi wa serikali mnaweza mkaichezea, mkaisema sema, hata ikahojiwa kwenye vikao. Lakini ana nafasi nyingine kubwa ambayo ni mkuu wa nchi. Kwa mujibu wa katiba, rais ni mkuu wa nchi. Kwa mujibu wa katiba, rais ni amiri jeshi wa nchi, wa majeshi yote ya ulinzi na usalama. Angeweza kusema kwamba maridhiano ya nini na wakati mimi nina mamlaka ya kufanya chochote. Lakini rais wetu kwa jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, mcha Mungu, mpenda amani, akasema jamani, pamoja na haya yote yaliyojitokeza, hebu tukaeni sasa Tuone kwamba tunafanyaje ili haya yasijirudie. Tunakaaje? Tukae turidhiane, lakini pia tukae tuwe na wastahimilifu. Hata ilitokea jambo baya, hebu tufanye maamuzi bila kukurupuka. Lakini pia akasema kwamba hata ikiwezekana tuwe na mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo. Haijaishia hapo, akasema kwamba tujenge upya pale palipobomoka, tuangalie namna ya kupajenga upya. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Ndugu zangu.